Okay, sasa Mwijaku, wakati tunaelekea mwishoni kwa sababu tumeongea mengi sana, unaelewa eh?
Yep.
Of course ni madini mengi sana umeweza kutema siku ya leo. Kuna vitu vinaendelea social media kwa Amini na Linah. Nadhani wewe vile vile waga uachage jambo.
My family.
Lazima upite.
That's my family.
Familia yako ile.
THT bwana.
Oh.
Okay.
Familia yangu THT unajua ni kama
Mahusiano, kwa sababu baadhi ya mahusiano mlikuwa mnatumia baadhi ya character kutoka THT au?
yeah, na ndio tulipotokea mazoezi yetu tulikuwa tunafanyia THT.
Okay.
Okay.
Well, I know Amini very well. I know Linah very well.
Okay.
Yani sana, na saizi hapa niko chat naye yupo anaenda Tanga.
Wow.
Kwa hiyo sasa Lina.
Ah, nani Amini ama Lina?
Na swali langu nafikiri kama utakuwa umeona nilimuuliza upo na Amini? Nilimuuliza hiyo message, angalia.
Sasa wakati unamtafuta, tulifanya naye interview hapa Linah na tukamuuliza kuhusiana na swala la mahusiano.
Nakutafutia.
Hakukana, alituacha tu njia panda kwamba
Huyu hapa. Umeona nilimuuliza hapa. Japo namba yako usi display inaonekana.
Okay.
Okay.
Nilimuuliza hapa. Umeona hapo anasema woi nakucheki.
Okay. Nakumbuka niko na mkuu Tanga Nuru kesho, mzee mwenzangu. Tuna uhakika mzee akakuambia mimi naenda Tanga kesho, kamuuliza mjini au Magolota? Magolota au Tanga mjini? Lushoto tu una show. Ungekuwa huku mweza ningekujua ni huko naamini au huko naamini au peke yako mama la mama. Nipo na wana tu. Mwanao huyu. Yani based on conversation ile.
Kabisa. Ni mwanangu. Kwa hiyo sasa unajua hatuwezi kuishi bila mahusiano.
Mwanao sana.
Yeah.
Alafu hakuna mahusiano mazuri kama yale ambayo mlianza from scratch. Mimi niliwahi kumwambia rafiki yangu mmoja, epuka kukaa mkoa mmoja ambao mwanamke wako yani mwanamke wako wewe ex wake walioanzana wakati she's nothing yupo wana rotate mtaani mle kwenye matawa na kutana.
Ex wako eh?
Epuka, very dangerous. Hujui alikuwa anampa nini. Alafu ukiwa hujui kesi waliofanya waachane. Mimi hadi leo sijui kesi ya kwa nini waliachana. Wengine wanasema Amini alikuwa anapiga, kila mtu anasema lake. Kwa hiyo epuka sana wale bwana. I'm so proud of Amini, amekama vizuri, alikuwa na ndoa lakini ameweka ndoa yake pembeni. That's very bad, lakini yani very bad kwa sababu yule kantangaze ndo mke wake.
Oh, yeah.
You city wa stara sembuse mimi bangaro, yule binti yule.
Okay.
Binti alimvumilia Amini wakati kipindi zolfu hali. Lakini Amini kidogo hapo kasimama. Of course inawezekana ikawa mpango kazi. Vijana unajua wana mambo yao mengi.
Yeah.
Vingine mpango kazi, lakini this is too much.
Oh yeah.
Yeah. Ndoa kwa mujibu wa maelezo ni kwamba haipo.
Ndoa najua huku haipo, najua na kule haipo.
Wote wameachana na watu wao.
Najua wote wameachana.
Kwa wako huru sasa hivi.
Wako huru. Lakini sasa nasema kuwa huru, unajua hakuna kitu kibaki kinachoma kama uwe umeoa alafu tena wakati umeoa uliachana na mwanamke ambaye mwanamke wako uliomuoa alikufanya uachane na mwanamke ukamuoa yeye. Yeye ulimpa heshima ukamuoa, alafu ukamwacha ukamrudia ex wake. Mwanamke inamuumiza sana kichwa. Anajiuliza nina kasoro gani mimi? Kwa nini niliweza kumtoa alafu nilishindwa kummaintain?
Okay.
Ili wote wawili wanaumiza ex wao.
Kwa unamaanisha kwamba binti wa Kantangaze, ex wa Amin, alimuondoa Linah.
Ndio. Alimuondoa Linah kwenye reli akaingia yeye.
Okay.
Kwa alivyoingia yeye alijiona mbora. Japo wengine wanasema wana malipo hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu. Lakini yule aliingia kwenye ndoa alipata heshima, anajiuliza, inamuumiza kichwa. Ili kwa nini nimeachika? Wapi mimi sio mzuri? Sehemu gani nimeteleza? Inamuumiza kichwa na mwanamke mpaka atakufa hawezi kupata jibu. Na kwa Amin na kwa Linah nao the same. Kwa sababu yule mwanaume aliyomuoa Linah alikuwa anamuogopa Amini kwa Linah. Kwa yule kwa alikuwa anamuona huyu Amini huyu kina sina imani na wewe.
Okay. Okay.
Alafu leo amepigwa chini, alafu Linah anaonekana ana habari za Amini. Umenipata?
Yeah.
Atajiuliza pengine kipindi kile chote niko naye kwenye uzazi walikuwa wananizihaki tu. Anasema niko THT, kumbe lazima kwa yule bwana.
Okay. Yeah, lazima hizo thoughts za nazo.
Ndio maana ukimwangalia yule mume wa Linah amepayuka sasa hivi. Kapauka kweli kweli, ni mawazo. Nisikuficha, I'm telling my brother, nakwambia kweli. Ukiacha na mwanamke afu amerudiana na ex ulipomtoa inakuumiza sana kwa mwanamke.
So kwa mujibu wa Linah ni mshikaji wako, sio? Kwa hiyo conversation uliona Linah ndo kamwacha.
Linah ndo kambwaga.
Oh.
Linah ndo kamwacha. Wewe mtoto kama Linah unawezaje kumwacha wewe? Eh? Lakini yule bwana pia naye aliingia kwa nguvu mno. Unajua mapenzi hayataki nguvu. Aliingia kwa nguvu ya kitu. Show her or him love. Muonyeshe mtu love. Aliingia na makiki yale Linah Dubai, wapi wapi, bagia nyumba, sitaki hichi, exclusive hii. My brother, mahusiano ni marefu. Yaani ukisema uanze na pressure hiyo, ukifeli mwanamke ataona umebadilika, atakukimbia.
Alianza kwa nguvu kubwa. Alikuwa anahisi mapenzi ni kama vile una mbio za baiskeli au za riadha. Mita 200 umemaliza unapumzika. Huyo uko naye. Sasa baada ya kwenda akaona we need, tunatakiwa tufanye maisha, akawa real katikati. Linah akasema no, sija wewe sio wewe.
Sio wewe, huyu ni mtu mwingine huyo.
Sio wewe. Alikuwa anabaki, yule bwana alibaki kwa real. Kwa alikuwa anataka real awe Linah awe wife material. Awe wife material. Akiwa wife material, mnapoweka hela mezani, hamtazungumzia hii hela tukaspendi Dubai, ila mtazungumzia hii hela tu invest kwa mtoto, tumfungulie account, tumfungulie hichi. Mnabakia mfukononi mnajikuta mna 20,000. Hii unafanyaje? 10 yako, 10 yangu, weka bando. Linah akasema this is not life. No, hayo nakwambia maisha halisi. Ukitaka mtu for mtaspend a little bit, lakini first priority itakuwa kwa maana kwa mtoto kwenye ardhi mtoto.
Hamna kuspendi tena. Hakuna bata tena. Yeah. Vitu vingine vinaenda kwa maana. Yeah.
Sasa Linah alivyopewa hizo ratiba akasema no, hujanizoesha hivi.
Yeah.
Nakumbuka first date yako tulienda Dubai. Kweli watu wasema mwanaume mweusi, weusi wa kung'aa. Wewe tu alikuwa anapewa kila jina. Macho ya gololi, alikuwa haonekani yule mweusi. Linah, she is my friend. Naambia cheusi mwenzangu yuko wapi? Ah, badilisha story bwana. Badilisha story. Mimi yule mzazi mwenzangu nitaendelea kumheshimu tu.
Ah, okay.
Lakini wanaume wengi ndio tunapokosea. Wanaume wengi ndio tunapokosea. Kwa hiyo yule bwana alikosea kuanza kumfanya Linah awe real wife material. Akasahau kuwa Linah ni msanii. Kwa hiyo kama msanii ataendelea kuishi kiusanii wake. Pale akafeli. Akasema no, kwa njia hii imenitosha. Amini akaona opportunity. Wakati Linah wanafukuzana bado hajawekwa wazi, akawa anaangalia kupata good time anapata wapi.
Nikaamua kupasha kiporo.
Unajua lazima utafute kupunguza stress, unaipata wapi? Amini akimwona nani anazunguka zunguka anapambana na hali yake, njoo nikushike mkono baba. Wanakwambia mtu anatoka mbali katoka mbali. Kwa hiyo hii ni picha. Mimi leo nilikuwa naambia mtu mmoja jifunze. Kuna rafiki yangu mmoja akanipigia, bwana naoa sina nani, nikamwambia no. Unaoa lakini you want something big. Yaani tutoe sisi. Mimi si rafiki yako, nitoe mimi. Ningekuwa hatupo sisi, wewe ungefanyaje harusi yako?
Asitegemee sana hivyo. Yeah.
Yeah, aliwaza kitu kubwa. Nikamwambia utamfanya mke wako akuone wewe ni mtu ambaye una ma connection, una upo hivi.
Yeah. Kumbe hamna kitu.
Kumbe hamna kitu. Utaingia kwenye ndoa atakukimbia. Kwa hiyo kwenye ndoa ya Linah, kwenye ndoa ya Amini, we have to learn something. Mimi sikufiche, mimi mwanamke wangu ex wake hayupo hapa. Na wala na nipo na mchunga kweli kweli.
Wapi?
Ex yake yupo Kenya sasa. I'm telling you.
Oh, by the way, kabla hujaendelea hapa tena, afadhali umesema hivyo. Kwenye mahusiano ulikuwa mwanaume mwenye wivu sana na ulikuwa unalalamika sana kwa Rachel.
Yep.
Alright.
Sana. Ndio ulivyo kumbe?
No, unajua hakuna kitu kizuri mwanamke anapenda mapenzi, wivu. I'm telling you.
Lakini ule wivu wa mahusiano ulikuwa umezidi mzee.
No. Yaani mapenzi yanatakiwa yawe vile. Mimi nisikufiche.
Alafu ulikuwa kama unamuelimisha.
Ehe, kwa sababu kuna watu walikuwa wanavaa viatu vangu, kuna watu wanalia.
Okay.
Sasa mimi sipendi watu walie. Mimi mke wangu mzuri sana. Nafikiri Afrika, yani mtu anabadilika kupata mwanamke mzuri ni mimi. Mimi nina mke mzuri, anamwogopa Mungu, mweupe, ana shepu. Yani kile kitu ninachokitaka anacho. Mimi leo nikiwaambia tu binti mwanamke wangu kazaa, kila mtu aamini. Akamwambia huyu hawezi kuzaa. Naambia kazaa mtoto wake huyu anayecheza cheza. Watu hawaamini. Kwa sababu nilimwambia choice ninayoitaka.
Marichui.
Unajua kizuri mwanamke wako mwambie mimi nimekupenda hivi. Usibadilike. Usijibweteke. My brother, mke wangu mzuri.
Big up mwanangu.
Na mke mzuri.
Hongera sana. Sasa umesema ma ex wake wako mbali.
Yani yuko mbali.
Wako wapi? Wako kwa wewe.
Mimi kwangu hapo hapa Dar es Salaam. Mimi mpaka nimewacha hao nimeenda kwake.
Oye.
Shekhe.
Na babake na habari zako ninazo kabla hapo ulikuwa kiwembe kweli kweli wewe.
Mimi mwanamke wangu anajua. Mimi anajua mimi nilikuwa mwazi kwa sababu najua nilivooa yangekuja mengi. Nilimweka wazi 18 nilimwekea mezani. Hawa nimetembea nao.
Bwana.
Kwa picha au kwa majina?
Kwa picha na jina lake. Picha na jina lake wanawake 18 nilimuonyesha.
Do.
Kwa sababu sitaki kuwa muongo, nilivyoanza kupata jina umaarufu nilikuwa mroho. Nisikufiche, nilikuwa mroho mno. Kwa nini nifiche? Kuna watu nilikuwa siamini kama nitakaa nao. Mimi nipo kwetu, nipo bado nasoma, kipindi unanikuta Mwenge. Tulikuwa tunakaa pale tunasoma kwenye magazeti, tunaweka watu kwenye profile. Tulikuwa tunaweka, tunawafikiria.
Nikimpata huyu.
Lakini unajikuta unakaa nao meza moja eti mna discuss, mnapanga mipango.
Okay.
Na lazima atakuwa mke wangu. Ndio mwenyewe bibi.
Umeona?
Ana vipi nimechelewa bana.
Lakini nilimpa taarifa, nilimwambia I have to nita late kidogo. Nilimwambia. Kwa hiyo
Ongea naye tu kama kasije kafikiri kwamba
ana shida. Ana shida. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukafanya, nilikuwa naviona tu.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoingia nilikuwa kwa pupa. Ukate pale amekuja huyu, amekuja huyu, amekuja huyu, amekuja huyu. Alafu Ruge anakuambia okay, anakuambia Ruge iko kitu utafanya na yule pale alikaa chini.
Ukachachawa.
Anatakiwaje pale ni mwalimu, kwa sababu si ndio pale ndo fresh from school, kwa hiyo vi proposal vinini, kwa pale wasanii walikuja na mazoea sio nini nini, waambia okay. Njoo kuja kukaa hapo. Hebu andikie kitu fulani, msikilize afu andika kitu fulani. Sasa unaona unakaa na ubinti. Alafu baadaye nakubembeleza, nifanyie basi vizuri. Unaambia njoo niko Sinza, kuna kitu sijaelewa vizuri, njoo Sinza.
Yes.
Kaenda huyo.
Kwa hiyo nilikuwa mroho. Kwa ule uroho ulisaidia ili niweze kutulia. Sasa nimetulia.
Okay.
Ushakuwa na mahusiano pengine na watu maarufu ambao pengine hawajawahi taja sehemu yote?
Ya wengi. Na sipendi kuwataja kwa sababu
Okay.
Katika hiyo list uliompa wife, sio?
napa
Walikuwemo pia.
maarufu wapo wengi.
Oh.
Wengine nimefanya nao kazi, wengine kwa sifanye nao kazi, tunakutana kwa sababu mimi mtu wa kwanza nilo come up na fursa. Hii fursa unaiona ya Clouds.
Yeah.
Yani ile first phase ni mimi, Boss Ruge, Asma Makau.
Okay.
Ndio tulikame up na. Kwa hiyo nilikuwa nasafiri across the country na wasanii.
Okay.
Kwa sababu Fiesta napoenda nipo across the country. Unajiuliza nini tena? Na mimi kutwa nipo na Ruge.
Yeah.
Ruge marehemu anamuogopa.
Yeah.
Ushaelewa wewe mtu mzima.
Sawa.
Okay.
Sasa tumalizie na issue ambayo of course nimeona vile vile umeshare kwenye Instagram page yako kuhusiana na tukio ambalo mheshimiwa analifanya tarehe 4 Paul Makonda. Labda tuambie kipi kilicho kufanya usupport hii campaign na nini?
Shekhe, mimi asili yangu ni Kigoma na mimi nakwenda sana Kigoma. Alafu niliwahi kukutana na scenario moja ya mjane kudhulumiwa. Wajane wanapata tabu sana. Sasa nawaza kwa sababu mimi nina mke tayari, sijui atatangulia au mimi. Bwana, ndugu zetu, ndugu wa makaka madada wanafanya vibaya sana wajane wanaobaki. Kwa kitendo wanachofanya hapo Makonda nilikisupport kwa sababu niliona tumepata mtu sahihi kwa wakati sahihi. Kulikuwa hakuna mtu wa kuliingilia. Hata watu wanasiasa wakubwa wako wanaodhulumu wajane. I'm telling you, ile walikuwa hawana pa kusemea. Ukimuita mwanasheria na kuambia milioni 5 kusimamia kesi yako, utafanyaje? Lakini leo tumempata mtu kama Makonda, anawatangazia njooni.
Okay.
Yaani kitu anachokifanya ni kitu cha Mungu. Mimi leo niliwahi kumwambia mtu mmoja, watu wanamtukana Makonda, wanamnyoshia vidole, lakini I'm telling you, kesho mbinguni Makonda atawapungia mkono hivi. Kuna tu vitu vyake, yeye ni binadamu, ana vitu vyake anafanya, lakini kuna tu vitu vyake vidogo vidogo anafanya, anajipa credit kwa Mungu kwa hali ya juu. Mungu ni mkubwa wa kupokea na kusamehe. Wema, angalia wakina mama wataenda kulia pale chozi kwa Makonda, alafu kusema, kumwambia Mungu asante Mungu kumleta mtoto. Binti tu kusema hivyo, asante Mungu, mimi mjane leo nimepata njia. Mungu anakupunguzia ngapi na anakupa ngapi? Kwa hiyo kuna tu vitu vyake anafanya kidogo kidogo cha ubinadamu kijana, si vibaya, sio, lakini kwa jambo jema analofanya we have to support him.
Okay.
Ni kijana ambaye mdogo ana mambo mengi, damu inachemka, lakini I'm supporting him. Kitu anachofanya ni kikubwa sana kwa wakazi wa Dar es Salaam. Na hii opportunity naomba nichukue niwaambie wakazi wa Dar es Salaam, wajane, mtoto mama yako mjane, usilie, this is the opportunity.
Okay.
Wakati ni sasa, nenda ukasaidiwe.
Okay.
Amefanya for free, unangoja nini tena?
Yeah.
Kutakuwa na wanasheria pale, watu wa ardhi, nini, yani watu wote amewaweka. Unataka nini tena?
Okay. Bwana Mwijaku, sisi tunafurahi sana kuwa na wewe hapa leo
I'm so proud of him.
Hongera kwa Makonda.
SNS. Yeah, naongera vile vile kwa mheshimiwa Paul Makonda kwa hiki ambacho anakifanya. Of course kina make sense kwenye jamii. Bwana, shukrani sana kwa kuwa na sisi leo hapa.
Bwana,
Asante kwa time yako, umekuja muda mbaya lakini kwa
Yeah.
asante
heshima ambayo umetupa
Yeah.
kabisa.
umekuja. Asante sana brother.
Na nyinyi pia niwape big up jamani, msi lose hope.
Yeah. Au sio?
Huu mlipoenda mpo vizuri.
Yeah.
Okay.
Shukran sana.
Big up sana kwenu.
Shukrani sana mzee. Bwana, tulikuwa na Mwijaku leo tunapiga mastori hapa.
Asanteni sana.
Unafahamu mimi naitwa Chris Favors, lakini nilikuwa na CEO wa SNS Skywalker Fredrick Bundala. Until next time yo.